الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaielezea rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tunasema rehma za Mwenyezi Mungu zipo namna mbili. Rehma za Mwenyezi Mungu zipo namna mbili. Rahma ya kwanza katika rehma za Mwenyezi Mungu, rahmatun dhatiyatun, ni rahma ya kidhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mausufun biha, akiwa Allah amesifika nayo. Pale tunaposema Ar-Rahman Ar-Rahim, huwa tunaielezea kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mausufun birrahma, rahmatun dhatiyya, rahma ya kidhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala alwajhi allaiq bih, kwa njia ambayo imeambatana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahma ambayo inaambatana naye Allah na anaijua zaidi ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasairi sifatihi, kama sifa zake nyingine tunazomsifu nazo Allah na alivyojisifu nazo Allah na alivyosifiwa nazo na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sifatu rahma tumesema ikiwa imegawika mara mbili, kuna dhatiya ambayo ni dhati yake Allah, na hiyo ndiyo ile tunaweza kusema ghairu makhluqa lianna awsaf Allah, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu hazikuumbwa. Naam, kasair sifat, kama sifa nyingine, yajibu, basi ni wajibu kwetu sisi ithbatuha, kuithibitisha. Twaithibitisha vipi? Kuthibitisha kwanza kwa kukariri kwetu kwa kuwa Allah ni Rahim, ni mwenye rahma. Huko ndiyo kuthibitisha kwanza. Pili ni kwa kutambua zile rehma zake zilivyotuenea sisi, namna tulivyozipata, namna tunavyozitumia, namna zilivyo kwetu hizo rahma, tuweze kuzitambua. Kama tunavyojua ya kuwa Allah yuwarehemu waja wake. Kwa hivyo tuwe na tambuzi za kutambua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ni kutokana na rehema zake, hili ni kutokana na rehema zake, lile ni kutokana na rehema zake. Min ghairi tahrif, pasina kupotosha, wala ta'til. Ta'til ni kugeuza maana, kupeleka.
Ndipo pale ukakuta amekataa kitambo Mwenyezi Mungu aliposema walam yakun lahu kufuwan, ndio hiyo wala takyif. Amekataa kitambo kufu. Huwezi kusema huruma zako ni kama za Mwenyezi Mungu, huwezi kusema nguvu zako ni kama za Mwenyezi Mungu, au kusema nguvu za Mwenyezi Mungu ni kama za fulani. Huwezi kusema upendo wa Mwenyezi Mungu ni kama wa fulani. Huwezi kusema utajiri wa Mwenyezi Mungu ni kama utajiri wa fulani. Wala takyif. Kwa hivyo hizo sifa tusiziletee mfano kufananisha na chochote, wala tamthil. Baada ya kufanya kaifa zile zilivyo, wala tamthil, na kuzipigia mfano. Kitambo Mungu kakataa tena hapa, Mungu kakataa akasema walam yakun lahu kufuwan ahad, akasema tena mahali pengine tena akikataza akisema wala tadribu lillahi al-amthal, musimpigie Mwenyezi Mungu mifano wala msijaribu kivyovyote kutaka kumpigia Mwenyezi Mungu mifano. Ni jambo lisilostahili. Kwa sababu kwa nini asipigwe mfano? Lam yakun lahu kufuwan, ni kwamba yeye hana kufu. Afananishaye ni yule ambaye anaweza kuwa na sifa kama ya kile kilichofananisha nacho. Tulitoa mifano jana kwa kuwa mtu kuwa na mbio, kuwa na kasi fulani, kuwa na werevu, na tukasema pamoja na kufananishwa vile vinavyofananishwa, kinachotukuliwa kufananishwa na kingine, basi hiki kinachotukuliwa kwenda kufananishwa na kile kingine, kile kingine ambacho kina sifa ya asli, basi huwa kina nguvu kushinda hivi hiki ambacho tumekitukua kukifananisha. Kwa hivyo tutasema tu fulani ni kama mshale, haina maana amekuwa mshale, ni kwamba sifa ya mshale ina nguvu zaidi kuliko huyo aliyefananishwa. Tukisema fulani ni kama pilipili, ni ukali wake wa maneno akaambiwa kama pilipili. Je, kuchoma kwa maneno kuchoma pilipili? Neno azokaambiwa ukalitupilia mbali, hata usilitie akilini, lakini pilipili mpe asokuwa na akili na mwenye akili wote utawasikia kali. Kwa hivyo ufananishaji huo huwezi kusema moja kwa moja ukali uko sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia moja kwa moja naye, fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie mifano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sasa twaja katika aya ili tujue kuwa rehema za Mwenyezi Mungu ni namna mbili. Dhatia ya dhati ndiyo tunayoizungumza kwanza hapa, hiyo ya kwanza. Ikiwa ni dhatia ya kwanza, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani takatifu, waktub lana fi hadhihi dunya hasana. Waja hawa walipokuwa wanamlalamikia Mungu, wanamwambia ya Allah, tuandikie sisi, yani tupe na sisi katika hii dunia wema, wa fil akhirah, na katika akhira, inna hudna ilayk. Banu Israila wamwambia Mungu, sisi tumerudi kwako kuongoka. Qal, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajibu hawa mabwana walomwambia wataka wapewe wema na sisi tumerudi kwako Bwana Mungu. Mwenyezi Mungu akawajibu kuambia, inna adhabi, qala adhabi usibu bihi man asha, Nitampata nayo au nitamfikishia yule ninayemtaka. Wa rahmati, basi na rehema zangu, wasi'at kulla shay'in, zimekundukia kila kitu. Kuonyesha dhati yake ya rahma Allah subhanahu wa ta'ala imekundukia kila kitu, mwanadamu mu'min na asiyekuwa mu'min, mnyama, mnyama mpole na mnyama mkali, mnyama mwenye kula nyasi na mnyama mwenye kula wanyama wenzake, na mnyama mwenye kula wanadamu pia, wote wamekundukiwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Wadudu, majoka, nge, wote wamefikiwa na nini? Rehema ya Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuwa hawa wanyama utakuta miongoni mwao Mtume katoa tangazo akisema, khamsun yuqtalna fil ilm wal aram, wanyama watano waonekanapo wauawa. Mahala pengine tukaambiwa nini? Alfawasiq, wanyama mafasiki wapatikanapo wauawa. Mbona wametolewa tangazo hili kisha Allah subhanahu wa ta'ala hakuwanyima rehema zake? Kuonyesha neno la Mwenyezi Mungu, wa rahmati wasi'at kulli shay, kila shay, rehema zangu zimekundukia kila kitu. Kiona panya ameambiwa aonekana kwa uwao, ndio ukampata Maka karibu ya Alkaaba, Mungu. Nyoka, kipanga ni katika wanyama ambao tayari wametangazwa kuwa yuktalna fil ilm wal aram, nge. Pamoja na kuwa wakipambana na mwanadamu wanafanyaje? Wanamdhuru, lakini Mwenyezi Mungu hakuwanyima rehema zake, akasema wa rahmati wasi'at, rehema zangu zimekundukia kila shay'in, kila kitu. Fasaaktubuha, basi mimi nitaziweka, nitaziandika, lilladhina, kwa wale ambao yattaquna, wanamcha Mwenyezi Mungu. Ina maana hizo nitazibakisha kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ina maana watazipata hapa duniani wote, lakini zitabakia ziendelee na wao wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hapa duniani watapata wote rehema zangu, kesho akhera zitabakia na nani? Almuttaqin. Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna zakat, wanaomcha Mungu na wale wanaotoa zaka ndio watakaobakia nazo. Usione kuwa ni mchezo huko tu watu wanatoa zaka ndio basi wewe wataka kupokea na kumbe unastahili kutoa, hutaki kutoa. Waangalie walioambiwa wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Walladhina, na wale ambao hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zetu wameziamini ndio watakaobakia nazo rehma za Mwenyezi Mungu kutoka duniani mpaka kufika akhera. Neno hili alilosema Allah, wa rahmati, na rehma zangu, wasi'at kulla shay'in, zimekundukia kila kitu, minal mukallafina, miongoni mwa waliokalifishwa, wa ghairihim, na ambao hawakukalifishwa. Ndio tarudi kule kule tulipotaja wanyama, tena wanyama mbuai na wanyama wengine wapole na wadudu wengine maadui. Pamoja na hivyo, asema mwanachuoni hapa ya kuwa hili la rahmati, Mwenyezi Mungu kusema rehema zangu ni kwamba rehema zangu kwa waliokalifishwa wote na wale ambao hawajakalifishwa na sheria, rehema zangu zinawafikia. Sema qila, kukasema Hadha min am, rahma hii ni katika rehma ambayo ni khas, alladhi, ambayo tena urida bihi, imekusudiwa alkhas, watu makhsus. Imekuja duniani ni am, lakini itakwenda bakia akhera na watu makhsus. Angalia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kunufaika nayo, itumie duniani vyema, itakuja bakia na wewe akhera milele. Sasa kuitumia duniani vyema ni vipi? Kwanza ni mtu kuichukua dini ya Mwenyezi Mungu ni rehema kubwa, na wewe uliyepata imani au uliozaliwa Muislamu, yafaa useme alhamdulillah kila saa, kwa kuwa wewe umeipata rehma, kuzaliwa na rehma ukawa Muislamu. Usiuchezee Uislamu, ni rehma ya Mwenyezi Mungu ambayo inamwandalia mja pepo, kwa sababu pepo yenyewe Mtume akasema kuwa Mwenyezi Mungu ameita rahma, na ameita rahma kuwaingiza watu wa rahma, awape rahma waingie katika rahma. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hivi, na wanavyoni akatambua kuwa hii ni rahma imekusudiwa khas, yani viumbe makhsus. Farahima Allah Subhanahu wa Ta'ala amma, Mwenyezi Mungu, farahmatullahi Subhanahu wa Ta'ala, rehema ya Mwenyezi Mungu ammat, imeenea kwa nani? Albar, kwa yule ambaye ni mwema, walfajir, na kwa yule ambaye ni muovu, fi dunia, lakini duniani tu imeenea kwa mwema na muovu hapa duniani. Wa hiya lilmu'minin, na hiyo ni rahma ni ya waumini kesho yaumul qiyama, khasatan fil akhirah, makhsusi kesho akhira. Falahu, basi qalahu, ameyasema maneno haya Hassan na Qatada, hawa wafasirina wawili wakasema kuwa hii rehma imeenea kwa wote duniani na kesho yaumul qiyama ni makhsusi kwa waumini. Ni kauli ya Qatada na kauli ya Hassan. Na ukitaka hayo yarudie katika Fathul Bayani fi Maqasidi al-Quran juzuu ya pili ukurasa wa 525 utayaona masala haya. Waqal, na wakasema sasa jamuun min almufassirin, kundi kubwa la wanavyoni wa tafsiri, lamma nazalat hadhihi alaya, ilipoteremka aya hii, tatawala iblisu ilaiha, aya hii ilipoteremka ya kumaanisha kuwa rehema ya Mwenyezi Mungu imeenea kwa viumbe wote, Iblisi naye kasimama akajiweka katika kundi na kujigamba. Rehema ya Mwenyezi Mungu imeenea kwa wote, Iblisi naye akasema na mimi nimo, akataja kabisa na mimi nimo. Hiyo aya yanihusisha na mimi, si nyinyi. Ndio wanavyona anatuambia hapa kwamba Iblis tatawala ilaiha wa qala, na akasema wa ana min dhalika shay, na mimi nimo katika hiko kitu, kwa sababu Mungu anasema wasi'at kulla shay, imeenea kwa kila kitu. Wa ana min dhalika shay, basi na mimi Iblis ni katika hiko kitu, niko katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Sijui wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim kila saa kunifukuza. Almatrud min rahmatillah, alifukuzwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Ndio maana a'udhu billahi minash shaitani arrajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Baba hataki kusema hayo, ujue nami niko sikufukuzwa, kwa sababu Mungu asema nini? Wa rahmati Wa ana min dhalika shay fanazaaha Allahu min Iblis, Mungu akamtoa kando na akaitoa hiyo rahma kuwa haimo kwa Iblisi. Kwa sababu tuna hiyo nini? A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Kwa hivyo hiyo a'udhu billahi imesimama kutuonyesha kuwa annahu matrudun min rahmatillah, kuwa yeye amefukuzwa kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu. Qala Sadiq, amesema mwanachuoni Sadiq maneno haya kuwa Iblisi ametolewa. Wa Ibn Jurayj na Ibn Jurayj. Hii ni kauli ya As-Sadiq na Ibn Jurayj kusema aliyoyasema Iblisi ameyasema tu, lakini yeye ametolewa katika hili kundi la watu na vitu. Wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbukal ghani, Mwenyezi Mungu asema na Bwana wako ni tajiri, ni sifa yake. Wa huwa al-ghani, naye ni tajiri, al-hamid, mwenye kusifika tena, yaani Mwenyezi Mungu mwenye kujitosha. Wewe hujitoshi. Usituambie hata siku moja simuhitaji mtu mimi bwana, ukajipiga kifua, mimi sina haja ya mtu, sihitaji mtu, ukapindwa na mshiba tu hapo, jamani, mshikeni na mimi mkono. Wewe humhitaji mtu, mbona unataka kushika mkono utambazo upeleke nyumbani? Hakuna asiyehitajia isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye hahitaji kitu wala hamuhitaji mtu, lakini mimi na wewe twahitajiana. Tajiri ahitaji, maskini ahitaji, mjuzi ahitaji, mjinga yuahitaji, mwenye nguvu yuahitaji, dhaifu yuahitaji, wote wanahitaji. Tukisema mwenye elimu anahitaji, ni kweli anahitaji, kwa ilmu yake anahitaji. Haiwezi kuwa ilmu yake wala haiwezi tambulikana ilmu yake bila wujudi almutaallimin, pasina kupatikana wenye kusoma kwake. Huyu mwenye elimu anamhitaji mwanafunzi, kwa sababu elimu yake haitokuwa na nini faida ikiwa hatopata wa kumfunza. Mwenyezi Mungu si hivyo, Mwenyezi Mungu si hivyo. Ukitaka kuona kila mmoja amuhitajia mwenzake, chukua tajiri aliyekuwa tajiri mno, ana time ya kuhesabu pesa zake mpaka atafute nani? Awe na sekretari wake, awe na maakauntanti wake ambao watamfanyia hisabu, wamweleze, bwana, katika banki tumekuwekea kiwango kadhaa, leo mali yako katika biashara kumeingia kiwango kadhaa. Ni mhitaji, si mhitaji? Ni tajiri mno, yeye ataka kujenga nyumba, atakwenda chimba bloki mwenyewe? Atakwenda shika sururu? Hawezi kwenda shika sururu, atakuhitajia mchimbaji bloki achimbe, akate matofali kule. Haya, kishakata, atakwenda beba yeye? Atakwenda beba? Atahitaji gari, hata kama ni yake, ataihitaji gari. Haya ni yake, gari itakwenda yenyewe ipakie, mpaka ahitaji dereva. Kwa hivyo yaonyesha wazi, hata mwenye nacho yuwamuhitajia asiyekuwa nacho, japokuwa twaona mara nyingi asokuwa nacho huhitajia mwenye nacho, lakini ukipima vizuri tena kwa uzuri sana.
Nyumbani, ana wafanyakazi wa ofisini, sijui ana wa shambani, sijui ana wa wapi, ana wa wapi wapi. Amekuwa yeye anawahitaji zaidi wengine kuliko kuwa wanaomuhitajia. Sasa ndio uchukue mfano ujue ya kuwa Allah si kama sisi sifa zake. Sasa ndiyo hapa akatwambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbukal ghani, mola wako ni tajiri, dhurrahma, mwenye rahma. In yasha, akitaka, yudhhibukum, aweza waondoa nyote nyote. Si majeuri hakutaki kuabudu angoje na waondosha nyote. Kwani walikuja wangapi wakaondosha? Walikuja wenye nguvu wakaja wapigwa ukelele tu, wakawa kama majani na vigogo vya mitende. Wengine wenye nguvu na inadi wakaletewa upepo tu wakaondosha. Wengine waliokuwa wachafu wakainuliwa wakapenduliwa kama kikombe cha kidheri, wakamwagikia chini wote, kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala hajali, hajali kabisa. Ikiwa sisi ati tutamwasi tukaona kwamba Mungu ataogopa, sije nikawaondoa nikakosa watu. Mwenyezi Mungu hafanyi kampeni kama mbunge, kama rais, kama konseni au kama gavana. Hana kampeni hiyo. Nyinyi ni wake, na akitaka nyinyi atawaondosha. Ndiyo hapa anaambia in yasha, akitaka yudhhibukum, atawaondosha nyote, wayastakhlif, ataleta badali, min ba'dikum, baada yenu nyinyi, ma yasha, wale anaowataka, wale anaowataka. Wala usije kuona kwa ibada yako wewe ndiyo umemridhisha Mungu sana, basi Mwenyezi Mungu ndio akawa hatuondoi sisi, bali tunaofanya maasi mengi sana. Sasa tahadharini nyinyi ambao mwataka kumhadaa Mungu kila saa, maanake kuna watu wataka kumhadaa Mungu tu, mwajua wanaomhadaa Mungu. Wale wanaotaka kumhadaa Mungu kila saa ni wale wanaosali Ramadhani mpaka Ramadhani, wanaosali Idi mpaka Idi, wanaosali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hawa humhadaa Mungu kwamba wewe Mungu wetu Ijumaa tumekukumbuka nawe, au nawe tukua hii Ijumaa angalau siku chochote wiki nzima tukua hii sala ya Ijumaa, miaka 12, miezi 12, angalau 11 sikukupa kitu katika swala, tukua mwezi mmoja nawe. Yaani Mungu waomba kwako ibada yako. In yasha, akitaka, yudhhib, aweza waondosha na hizo hadaa zenu mumfanyiazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina maana sisi tunayotoka nayo tuendelee nayo, na pamoja na kuwa sisi tuendelea na ibada, haina maana kuwa Allah hawezi kutuondosha kwa sababu sisi tunafanya ibada na wengine wanafanya maasi. Aweza kutuondosha sisi sote na ibada yetu kwa sababu ya maasi ya wengine. Kisha baadaye, baada ya hesabu, ndio hapo sasa mtachujwa, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija inabeba as-saliha wat-taliha, mwema na mwovu, msafi na mchafu. Baadaye yanayobakia ni kule mukifika kwake Allah subhanahu wa ta'ala atawachuja wale waliofikiwa na ile adhabu na yale maangamivu wakawa ni wema, basi pia ile Kipote kidogo sana. Kipote hiki kilichobakia baadaye ndiyo kukatokea dhuria kutoka kwa Nuhu, kukatoka makabila baadaye. Sasa Mungu ndiyo atuambia, na mtu atakikana awe makini. Mwenyezi Mungu akisema maneno haya ya kuwa anaweza kuwaondosha na akaleta badali kama alivyowaondosha waliotangulia, akaleta dhuria nyingine. Dhuria nyingine ni hapa kwa Nuhu sasa, baada ya tufani, kwamba yakaletwa maji, watu wakasombwa na maji, walioamini wakawa jahazini. Hapa ndipo palipotoka familia. Sasa ikiwa ardhi ndiyo hiyo ilifekwa yote na watu waliomo ndani ya ardhi, wakabakia waliokuwa ndani ya jahazi, na wengine wakasema kuwa tutapanda juu ya milima itatuokoa na nini? Maji, kama alivyosema mtoto wa Nuhu, sisi hivi twafanya maasi kisha twajidanganya na magorofa yetu tulionayo. Hata mchezo sije kusema gorofa lile gorofa 25 zile maji hayafiki, maji hayafiki, hata mchezo. Mungu ambiwa hivyo. Hata ukafanya gorofa la 100, ikiwa ni nakma, Mwenyezi Mungu atayaleta maji ya kubebe hapo hapo. Haja yake si kukuangamiza tu, atakuangamiza. Ikiwa yule alisema nitapanda jabali litaniokoa na maji, na baba akasema kumwambia mwanawe, la asima al-yawm, hakuna kitakachookoa leo. Na wewe leo sasa kaa ukijua magorofa hayawezi kutuokoa. Hata tukajenga magorofa marefu namna gani, hata tukasema siku hizi pia tuko na ndege pia, hayo maji yakija basi tutaruka na ndege. Hiyo ndege itaruka kutwa, itaruka miaka, itakuwa iko angani ndege miaka, itaisha mafuta. Huwezi kukimbia Mwenyezi Mungu. Lako la salama wewe mwanadamu ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo tu, hiyo ndio salama yako. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia chunga sana, aweza kukuondosha. Usijidanganye na starehe ulizonazo, usidanganye na nguvu ulizonazo, mtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika neno hili wa rahmati, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rahmati dhurrahma, kuwa yeye ni mwenye rahma, asema ay rabbukal ghani, Mola wako ni tajiri, an khalqihi, utajiri wake ni utajiri wa kujitosha, kuwa hana haja kwa viumbe wake, hana haja kwa viumbe wake. Pengine mwanadamu huja akajihadaa akasema, ikiwa hana haja angelituambia tumwabudu. Amekwambia umwabudu kwa salama yako, sio kwamba ati ataongezeka cheo kwa ibada yako. Hakuna cheo chochote Allah atakachokipata kwa ibada yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni tajiri anayejitosha, hana haja na waja wake, la yahtaju ilayhi, hawahitaji waja wake, wala ila ibadati, wala hahitaji ibada yao. Hivyo ndivyo alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile na yule mwenye kumkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia, wala yumfihi, wala hilo halimkanushii yeye Allah, imanuhum, yule ambaye kuwa imani yake kuwa anakanusha, imani yake ni kumkanusha Allah kuwa hayupo, ni kumkanusha Allah kuwa hastahili kufanywa hili na lile, ni kukanusha aya za Allah, ni kukanusha mitume. Hili lake alilonalo la kukanusha, wanatuambia wanavyoni, wala yadhurruhu kufruhu, haimdhuru Allah kufuru zao, haimdhuru Allah kufuru zao. Hata Hadhuriki na kufuru yako. Kisha aliposema dhurrahma, asema la yakunu ghinahum anhum mani'an min rahmatin lahum. Angalia sasa, haiwi kule kuwa Allah hana haja na waja wake, yani hana haja kwa waja wake, haiwi ni sababu ya Allah kutoa rehemu waja wake. Aliposema kuwa yeye anajitosha, hana haja ya chochote kutoka kwa waja wake, haiwi ni sababu ya kumzuia Allah kuwarehemu waja wake. Wewe waweza kusema kuwa nafanya jambo fulani kuwafaidisha nyinyi, sina haja kwako. Ni kweli huna haja kwangu, lakini una haja kwa upande mwingine. Tukua mfano wa aya ya Mwenyezi Mungu tu aliposema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunawalisha nyinyi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu nyinyi malipo wala shukurani, sisi twawapa chakula. Asema Mwenyezi Mungu, watu wema wale wanaolisha wenzao huwaambia tunawalisha kwa ajili ya uso wa Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu nyinyi maskini tunaowapa chakula, tunaowasimamia, hatutaki kwenu nyinyi malipo kuwa mtulipe, wala hatutaki kwenu nyinyi shukurani zitokao kwenu. Ndiyo, hamutaki kwa waja malipo, hamutaki kwa waja nini shukurani, lakini uhakika ni kwamba munataka kwa Allah thawabu. Kwa hivyo mwanadamu analolifanya huwa ana haja ima kwa mwanadamu mwenzake au kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah si hivi. Na wanasema haikuwa ni sababu ya Allah kutowarehemu waja wake. Kwa nini? Kwa kuwa yeye hana haja na wao. Hilo halimzii, pamoja na kuwa hana haja kwao, anawahurumia waja wake. Wama aqwa al-iqtiran, ni nguvu zilizokuwaje za dalili zilizoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina al-ghina war-rahma, kati ya utajiri na rahma. Mwenyezi Mungu hana haja, lakini akaleta rahma. Hana haja kwetu, lakini akatuhurumia. Ni jambo kubwa litokalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kuonyesha kuwa Allah ni mkubwa mno na Allah ana rahma kubwa sana. Fahadha almaqam, fi hadha almaqam, katika mahali hapa, fa inna arrahma lahum ma'a alghina anhum hiya ghayatu tafaddul.
Kwake mmoja akaishusha kwetu, tukawa sisi ni wenye kuhurumiana. Yarhamullahu biha, kwa hizo 99. Angalia Mwenyezi Mungu, mmoja akatuteremshia tukawa tunahurumiana katika ulimwengu. 99 akazizuia, amemwekea nani? Ikiwa wataka kujua, ikiwa hujui Mungu akupenda, basi jua sasa. Kaleta duniani moja tu akatuachia sisi tuhurumiane, kisha akazizuia 99 kumzuilia nani? Angalia wanavyoni wanavyotuambia, asema akazuia 99, yarhamu, kwa hizo 99 atawarehemu kwazo ibadahu, waja wake, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wangojea nini? Hung'ang'ani ukafanya ibada uwe muumini wa kweli kweli. Ameziweka 99. Ikiwa hii moja wewe Mungu hukushushia neema mpaka ukasema Mungu anipenda mimi, kumbe rehema moja tu hapa duniani. Pengine amekukinga na maradhi, akasema alhamdulillah, hata akinishika mimi maradhi yangu ya Panadol, sio maradhi ya kwenda kulazwa, sijui dawa bei yake za hali ya juu, maradhi yangu Panadol siku moja aonge na kipiga mkuke wa mwarobaini kisha kazi. Mungu anipenda mimi. Rehema moja moja. Sasa ikiwa aweza kukuneemesha mpaka ukatambua ukatangaza kuwa Mungu akupenda, ni rehema moja. Kisha waambiwa kuwa ameweka 99 kwa wale wenye kuamini. Wangojea nini hung'ang'ani katika ibada wewe? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ule alipokuwa yuwafanya ibada mpaka miguu inamfura, sikia kitu kingine bwana, ilikuwa ni hizi hizi 99 anazitafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa wewe umesamehewa yalotangulia na yajayo, sasa ni vipi, mbona wafanya mambo kama haya? Akasema afala akunu abdan shakura, basi mimi siwi mja mwenye shukurani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameniandalia kuna 99 huko, wacha nitoe shukurani nikazipate. Hii moja amenionyesha hapa duniani rehema kubwa. Kwanza amenipa utume, akanipa nafasi ya kufanya dawa, ni rehema kubwa moja hiyo. Kisha kuna 99 zimewekwa, afala akunu abdan shakura, basi nami siwi ni mja mwenye kutoa shukurani. Ndiyo maana kama jaa fi qawlihi, kama ilivyokuja katika neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi, hakika anayo Mwenyezi Mungu. Inna lillahi, Mtume amesema hakika anayo Mwenyezi Mungu mi'ata rahma, rehma 100, anzala minha, ameteremsha kutokana na hizo rehma 100, wahida, ameiteremsha rehma moja, baina aljinni wal ins. Hiyo rehma hiyo moja aliyoiteremsha akaiteremsha baina ya majini na binadamu, walbahaim, na wanyama, walhawani, na mijoka, fiha, katika hizo, yataatafuna, wanahurumiana kati yao. Kwa hiyo moja 100 katoa moja akaileta, ambayo majini wanahurumiana baina wao na pia wanawahurumia wanadamu. Wala usichukue katika akili yako saa zote jini ni adui, la, wako majini wema wanawahurumia wanadamu, kwa sababu wako waumini na waumini hupendana.
Na kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa ila thaqalaini, kwa wazito wawili, jini na binadamu. Kwa hivyo wako majini ambao ni waumini, wanawapenda waumini. Siweke katika akili yako kuwa jini ni adui, jini ni adui, jini ni adui. La, wako maadui kama ambavyo sisi tuko maadui. Si wao tu maadui, sisi maadui zaidi. Hivi vipanga tunavotiana mvani, mtu asokuwa na hatia mwenyewe enda zake sokoni, mara kipanga hii, ikiwa si uadui ni mtu kalala nyumbani kwake, mara huyo amevamiwa, ikiwa si uadui ni uadui. Kwa hivyo tusiwasingizie majini tu kuwa ni maadui, hata sisi tunao uadui. Sasa ndiyo ukaona kuna maneno haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuwa ameiteremsha hiyo moja baina al-insi wal jin, baina ya binadamu na majini, wal bahaim na wanyama, wal hawami na mijoka, fiha yataatafuna, kwa hiyo wanahurumiana, wa biha yataatafuna, wanafanyiana upole, wayatarahamuna biha, vile vile wanahurumiana, wa biha taatifu, na kwa hiyo taatifu albahaim, huhurumia wanyama, walhawami, na mijoka kuhurumia watoto wao, kama ambavyo ng'ombe anamhurumia ndama wake, kama ambavyo paka anamhurumia mwanapaka yule, na wengineo wanapohurumiana. Sasa basi, hili halimaanishi kwamba uadui hakuna, upo uadui, kama ambavyo tunajua kuna paka makaracha wale ambao hula wanapaka wadogo, na katika binadamu kuna vijipaka duzi nao wale wanaonajisi watoto wadogo, nao ni mijiadui mingine mikaracha hii. Wanawake wapatele sikwende kukaoe watu wanawake, hata washika vijibinti vidogo vidogo kuwa najisi, ni maadui hawa. Katika rehema ya Mwenyezi Mungu wameigeuka. Mtu mzima kawaida mara nyingi humhurumia mtoto, na mtoto mara nyingi huwa anahisi penye mtu mzima pana kinga yangu ya huruma. Leo watu wamefikia, imekuwa afadhali paka. Kila leo ni kesi za kunajisiana, kutoka kunajisi watoto wa kike mpaka sasa imekuwa wanajisi wa kiume, mpaka sasa mijitu mizima pia hushikwa mara nyingine kinguvu nguvu, wakanajisiwa kinguvu nguvu nao. Rahma Mungu katuletea, lakini sisi hatuitambui. Kwa kumalizia, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wabihi ta'tafu alwuhush, na kwa hiyo rehma huoneana huruma wanyama wa msituni, ala waladiha, yani alwahsh ala waladiha, mnyama wa msituni akamhurumia mtoto wake. Na wako wanyama wengine, huyu pengine akamhurumia paa, akamhurumia mwanaye, lakini akaja nani? Chui akamshika, akaja mbwa mwitu akamshika. Lakini cha ajabu, hizi huruma mara nyingine huja mahali hata ukashangaa. Mmoja kati ya wanavyoni alimuona ndege fulani atua juu ya mtende, akashangaa akasema, ndege yule hatui juu ya mtende. Yaani kwa watu wa mashambani wanajua ndege fulani hutua mahali fulani, ndege fulani hupatikana mahali fulani mara nyingi, kama ambapo wavuvi wajua samaki aina fulani hupatikana upande fulani. Akamwona siku ya kwanza akaenda akatua, siku ya pili akatua, siku ya walipochunguza katika mtende, kipi kinachompeleka yule ndege katika mtende? Kumbe Nyoka kipofu, kuna nyoka kipofu juu ya yule mtende, yule ndege huja akachukua chakula akaja akamwekea yule nyoka. Angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kuwa kwa rehema hiyo moja yataatafuna, waja huhurumiana, wanyama huhurumiana, tena hata wanyama tofauti, ndege na nyoka wapi na wapi. Ndege aweze kuchukua chakula aje amweke nyoka, nyoka ameze. Waona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waiona rehema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta, akaweza ndege kumlisha na nyoka. Lazima tuijue rehema hii, tuweze kuhurumiana, tusiwe wanyama tukawa sisi kila mpate mwenzake ataka kumvunja kikosi. We hujali, uko tayari kunyang'anya, uko tayari kupiga, uko tayari kunajisi watoto, sijui uko tayari kufanya hivi, uko tayari pole pole bwana. Hii ni dunia na dunia ya Mungu na itakwisha. Wewe uko safarini, jua uendako. Mungu kaeka nini? Rahma 99 kakuandalia wewe kufanya mazuri, na ukikosa 99 ndio umeumia. Twendeni pole pole jamani. Kisha akasema wa akhara Allah 99 rahma yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu akabakisha 99 kuwarehemu waja wake kesho yaumul qiyama. Irudie hadithi katika Sahihi Muslim, utaiona hadithi nambari 2752, ni hadithi iko kwa Muslim kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ana rehma aina hiyo. Ndipo akasema tena katika neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka, qala anil janna, akasema kuhusu pepo, anta rahmati, wewe pepo ni rehma yangu, arhamu bika man asha, nitahurumia kwako wewe, kupitia kwako wewe, ina maana nitamuingiza kwako yule ninayemtaka. Na ndiyo Mtume basi akasema hakuna yoyote atakayeingia peponi isipokuwa kwa rehema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pepo ni rehema ya nani? Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawahurumia waja wake. Kwa haya ndiyo ambayo tulijaliwa kuzungumza kuwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko aina mbili, na kwa waja wake pia ziko aina mbili, tutazielezea kesho namna Allah